At the Coast General Hospital, relatives of patients have accompanied health officials in an exercise to relocate patients to safer health facilities, including Utange and Port Reitz Hospital, in order to pave way for demolition of a 9-story building which poses a security threat.
Kilomita 1.2, 1.2 kilomita kutoka hiyo nyumba kwenda sehemu zote ni lazima kutakuwa na evacuation. Kesho kuanzia saa 12 asubuhi mtu yoyote asikae katika nyumba yake.
Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir said out of 404 patients, 380 have been discharged, 124, including 8 who were at the intensive care unit, have been relocated to avoid massive effect, including noise pollution and dust from a collapsed building.
Coast General Hospital tumetoa wagonjwa. Wale wagonjwa waliolazwa katika ICU pia leo wanatolewa wanapelekwa katika ICUs nyingine. So please, musianze ukaidi.
A multi-agency team report revealed use of substandard building material and damage caused by unauthorized borehole drilling led to the collapse of ground floor columns, with KDF set to lead the demolition exercise, which will also expected to affect business and transport system.
Wakati linaanguka pia mimi nilijaribu kukimbia, nilikuwa nafikiri ni mtetemeko wa ardhi. Nikakimbia kwa hilo banda langu, nikatoka nje. Ndo naangalia hivi, naona hilo jumba limeshuka kidogo.
Mimi kama mimi niko hapa karibu na hilo jengo. Siku lilivyoanguka, lilivyotetemeka, likanitikisa mimi mwenyewe pia niliogopa.
The demolition exercise along Abdel Nasir Road is scheduled to start tomorrow morning.
Even though hatukuambiwa mapema, but inabidi tufanye vile tumeambiwa ili kuepukana na hizo madhara zake.
Tungeomba kama county government iweze kutufidia kidogo.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.